Thousands of Kenyan families are going to bed with a lot of pain and agony after a move by the Central Bank of Kenya virtually rendered their hard-earned cash inaccessible in their Chase Bank accounts. Some of the Chase Bank customers camped outside branches of the bank around the country for over 8 hours but left empty-handed. KTN's Murimi Mwangi now reports.
An unusual day at Chase Bank, a day of anguish, despair and disbelief for thousands of depositors who could not access even a cent of their hard-earned cash because the bank's operations have ground to a halt for the next 12 months, following an order from Central Bank placing Chase Bank under receivership.
Niliweka hapa pesa yangu 50,000 kwa fixed deposit. Sasa leo ndio nilikuwa nakuja kutoa nitumie kwa fees na si nimepata wamefunga mlango. Sasa
Kenye nakuja napata mapolisi hapa. Niliacha pesa, sikuacha mapolisi.
Ni pesa zetu ambayo tunatumia kila siku, tunaweka na tunatoa, tunaweka na tunatoa. Sasa tutapata pesa aje?
Nimestuka sana, hata sasa niko na school fees, niko na mtoto wa form 3, niko na wengine anaingia form 1 next year, na pesa zangu zile deposit zangu zingenisaidia. Sasa sina hata vision, sioni hata mbele itakuwa namna gani.
With ATM machines blocked, bank doors closed, and armed security guards manning most premises, most customers were left walking about bank premises, hoping against hope that somehow something would correct their predicament. But that was far from happening.
Nitoe tu pesa yangu yote, nitafute bank nyingine ama nijiwekee pesa.
Mimi sina wakati, hata vile natoka hapa sijui nitaenda kulala kwa Lake Victoria huko nikufe maji iende na mimi, kwa sababu pahali nitapata hii pesa sina, na pahali nitapata school fees pia sina.
Drowning in frustrations, angry Kenyans turned to Twitter to share their disappointment over the sad state of affairs at Chase Bank.
I'm sure they knew this thing before. They could have informed us because already I've given a check. My check is now going to bounce. My next worry is I have a loan with the Chase Bank. They have my logbook. I don't know how will it be now.
Riziki ni Mwenyezi Mungu ndiye anapeana na Mwenyezi Mungu iko na sababu yake. But mimi nawaombea Mungu.
Ombi langu ni kwa governor wa CBK as a step forward, asaidie wafanyabiashara kama sisi ili at least biashara zetu ziweze kunawiri pia.
In a statement to media houses on Wednesday, Central Bank Governor Dr. Patrick Njoroge indicated that the bank was put on receivership over unsafe financial conditions. Dr. Njoroge directed the Kenya Deposit Insurance Corporation to assume control and conduct the affairs of the bank and advise Central Bank on the appropriate resolution strategy. But for thousands of bank depositors, this still sounds like Greek until they get back their hard-earned money